Uvira chemchemu ya vipaji, langu jina ni Sadiki Isa almaarufu The King Manjonjo. Hii hapa ni MAPYA UVIRA TV na siku ya leo bana niko pamoja na SNECK G, mwamba huyu. Bana, mambo vipi brother?
Namshukuru Mungu niko salama.
Mambo yako fresh?
Tena zaidi ya sana tena sana.
Naona tayari tumedondosha kibao ambacho ni kikubwa sana saa hizi. Kila mtu anasema kwamba maraba hii SNECK G inakuaje? Najiuliza nini mzee?
Najiuliza nini? Najiuliza SNECK G siku atafariki itakuwaje?
Okay.
Najiuliza muziki wangu utafikia wapi? Najiuliza Isa ambaye anafanya mambo mazuri, wai watu wanamwongeleaje?
Okay.
Yaani najiuliza maswali mengi tu. Ikakuja kutokea kujiuliza zangu sana. Mimi ni mtu ambaye nasogeleaga sana kwenye pako vilio.
Ndio.
Kote kunafika nasikia wanaongeleaga tu mazuri ya mtu.
Okay.
Sijawahi kusikia wanaongelea mabaya.
Yeah.
Lakini sasa mtu alikuwa mtaani, hawatamzungumzia mazuri, lakini sana fariki ndo anaanza kuyasema. Sasa ni kitu ambacho nikajiuliza, ikabidi muone mamangu mzazi.
Okay.
Nikamuuliza mama, kwa nini kwenye msiba wote wanazungumziaga tu mazuri ya mtu sana fariki? Mamangu aliniambia ndo dunia na ndo wanadamu. Basi kwa kuwa nilikuwa kibizi na vitu vyangu, nikamwona mama Kanji, nikamuuliza yeye swali na akanijibu vile vile, akaniambia SNECK G, unataka fariki? Kwa nini unaniuliza swali hili? Nikamwambia ndo kazi yetu hiyo kuuliza.
Okay. Yeah.
Mamangu akaniambia nyinyi ndo wasanii na nyinyi kwa nini usifanye nyimbo kama na hiyo? Basi mimi nilikuwa kibizi na zingine kazi ambazo nilikuwa napangilia.
Okay.
Nakuja kusikia tu mama ananiita.
Yeah.
Siku zinapita mama ananipatia nyimbo. Ambia soma nyimbo hii.
Mamako mzazi yeye.
Mamangu mzazi ambaye amenizaa. Yaani nyimbo hii ambayo nimefanya inaitwa Najiuliza, hii ni utunzi wa mamangu. Akaniambia basi nikakuja kugundua kuna makosa fulani fulani, kupanga melody fulani kweli vizuri, na kweli nimefanya nyimbo hii, na kweli Mungu amesaidia toka nimeitoa watu wameipokea vizuri.
Rekebisha.
Ya, na sikuimba kwa ajili yangu, bali niliimba kwa sababu ya kila mwanadamu aliyozaliwa na mwanamke.
Kupitia kipindi cha Shondu News ulisema kwamba ni nyimbo ambayo itaishi milele. Hakuna nyimbo ambayo unategemea kwamba itakuja kuizima. Kitu gani ambacho uliona katika hii nyimbo ukaona kwamba hata wasanii wengine waje kutoa nyimbo hii, nyimbo zingine hawataizima hii nyimbo maana inaitwa Najiuliza?
Hii ni nyimbo ni sawasawa na sinema ya Yesu.
Okay.
Kwa sababu sinema ya Yesu haijawahi kuisha 6. Atakayezaliwa na ile sinema anaiona.
Okay.
Na hii nyimbo kama nimesema vile kwa sababu endapo utakapozaliwa na wewe watakuzungumzia tu, siku na fariki utaona watakuzungumzia mazuri yako. Lakini siku utakuwa huko hai hawatakuzungumzia.
Okay.
Kwa sababu ni historia ambayo itaendelea. Kila mtu atakuwa anajiuliza, why huyu mtu anamzungumzia mazuri?
Okay.
Why usimzungumzie mabaya leo? Maana ni message ambayo kwa kila wanadamu tu.
Kwa hiyo SNECK G, kuna wakati fulani hivi ushakutana na watu na kuongelea mabaya.
Ni wengi sana.
Okay.
Lakini mimi mtu anapozungumzia mabaya yangu waga mimi napenda sana. Kwa kuwa na mimi ngambo yangu na mimi na madhaifu yangu.
Okay.
Nitakopiana, lakini mtu ambaye anafanya mazuri mimi lazima nimzungumzie.
Yeah. Okay.
Na mtu ambaye anafanya mabaya lazima niseme mabaya. Kama ulikuwa mchawi mimi nitasema ulikuwa mchawi. Sitakufichika. Na kama ulikuwa mwema nitasema mtu alikuwa mwema. Hapana, mtu ashafariki ndio nakuja kumzungumzia alikuwa mchawi, lakini ngo alikuwa mzuri, alikuwa why? Kwani usiseme mabaya yake, sema tu.
Bila shaka. Hebu tuende moja kwa moja SNECK G, katika S Classic, SG Classic, ambapo tulikuwa tunaona wasanii kama vile kina Kenny Brino, sasa hizi hatuwaoni tena, wako wapi?
Kwanza mimi ni msanii ambaye najiamini sana.
Okay.
Na mimi ni msanii ambaye nina nguvu ya kuvumisha mtu yoyote ule.
Yeah.
Kwa kuwa mimi nashangaa kuna baadhi ya wasanii wako na msanii mmoja kwenye lebo lakini unashindwa kumvumisha.
Okay.
Mimi nimekamata Queen Love, nimekamata Ibra Zedon, nimekamata Ken Brino. Ni watu ambao nimewalogota na kweli nakuja kuwafanya kwa kama star na mpaka mmoja amechukua tunzo. Lakini kwa sababu kusipokujijua kuna baadhi ya mmoja tumewafukuza.
Okay.
Kwanza tumeza Queen Love, nilimfukuza siku alipomtukana Mama Munga, manager wake Brianna Brisex. Nilikwazika sana. Mama Munga anapoteza pesa zake nyingi ili kusapoti Brianna afanye vizuri. Why leo nataka kumtukana yule mama? Amekosea ni unalingana naye? Nikaona ni kosa adabu. Muziki hatufanyi muziki kwa sababu ya kosa adabu, mimi tunafanya muziki kwa sababu ya kuelimisha jamii.
Yeah.
Mimi ni mfano wa watu nasema kila siku. Mimi nafanya muziki, situmiagi pombe, sivutagi sigara. Mimi ni msanii ambaye najijua ninafanya nini kwenye maisha yangu. Ni kama kisi mtu akiniambia Kaushaka wewe unaingia kanisa. Kuna kanisa, kuna imani na kuna kazi.
Okay.
Muziki ni kazi, kanisa ni imani.
Okay.
Sasa wewe unataka kuleta ukosa adabu aje?
Kwa hiyo Rashid The Don ukawa umemfukuza, alifanya nini yeye?
Wakati nilipomfukuza Queen Love, tukabakia na Ibra Zedon. Ibra Zedon hakutoka kwa ubaya, kuna mtu ambaye amekuja akasema ataendelea kumsupport.
Tukasema kweli una nguvu. Akalipa masharti SG, akaenda naye. Lakini kiajabu ameshindwa kumsupport dogo, anapotea. Lakini dogo ameshakuja omba msamaha, kaka nisaidie nirudishe, ambia subiria kwa sababu kuna wengine nimeshachukua lakini sijawa promote bado. Ikabidi kabaki na Ken Bruno, na mpaka sasa Ken Bruno iko kwenye SG lakini iko safari, haiko hapa Uvira. Na sharti za SG hawezi ukaimbia mbali, na mimi niimbie huko juu tutume sauti inakataza.
Inabidi nyewe wote mwe pamoja.
Ya, ikabidi Shebi the Don akahangaika sana kuja kwenye SG. Lakini kakuja gundua ni msanii mzuri. Dede ni msanii mwenye aliwahi kujitengenezea brand. Why kipaji tuipoteze? Tukamkogote, njoo hapa. Tukafanya msaini kila kitu. Lakini kiajabu tunaenda kwa studio utafanya wapi? Nitaifanyia kwa Gabas. Nikaenda nikalipa promo nyimbo ine. Nikaenda kwenye kwa Gabas nikalipa promo ya nyimbo ine, aanze kazi. Naomba kuja fanya kazi ningali busy ya familia. Kuja fanya kazi ningali busy ya familia. Why? Sasa unapoteza muda. Sisi sio hivyo, lebo isemi vile. Ilibidi tufanye nini? Tukamfukuza kabisa kwenye SG, aende apambane na mambo ya familia.
Okay.
Gisa angalia na business na familia, afanye familia. Sisi tuna familia kitu tunafanya kazi.
Kwa mkao mmemfukuza hivyo Shebi the Don akawa ameenda hivyo.
Ya kabisa akawa apotea.
Bila shaka tukiachana na huko hivyo, SNECK G, kwa sasa kuna mambo mengi ambayo yanaendelea town hapo mjini kupitia na wasanii tofauti tofauti kama vile Msagave alisema kwamba bana yeye interview ambayo tulifanya naye siku za nyuma kupitia Mapya Uvira TV alisema kwamba yeye akifa muziki wa Uvira unakufa.
Anadanganya. Anadanganya kabisa. Yeye atakufa muziki kufe aje? Na wengine wako wanazaliwa wanakuja na muziki. Itapoteaje? Yeye ndo ameanza muziki. Eske Kanumba amekufa muziki sinema imepotea? Jackson, Michael Jackson alikufa muziki ilisha. Si wengine wanakuja. Sasa yeye atakufa ache muziki, muziki itakufaje? Yeye ndo star ambaye atasema muziki itakufaje? Mbona sio chochote? Wala sio lolote yeye.
Sio chochote.
Ah, da. Naona kama vile aliongea ujinga ile.
Eti
Ujinga kwangu sana. Sana tu.
mpaka ifikie wakati anasema hivyo, ina maana kwamba alikuwa anaona wengine wasanii Uvira hawapo au inakuwaje?
Mbo, ni yeye ndio kisa aliona. Lakini mimi kivyangu ameongea ujinga kwa sababu unapokufa kutazaliwa kingine. Babako akikufa kama acha nazaa, kuna wale watoto kutakuja umoja tu atafuata kazi zake. Kama alizala watano, kwa mmoja tu atafuata kazi za baba. Sasa utasema wewe utakufaje muziki kufe? Haiwezi kawezekana. Hata mimi nikifa muziki utaendelea.
Kweli SNECK G, very good. Hebu tuende moja kwa moja SNECK G, kabla tujamaliza kipindi chetu, kwa sababu sipendi kukuchokesha maana umetoka sehemu mbali kidogo na nini hivyo. Tayari wasanii pilika pilika za nyimbo zimeweza kutoka toka na nini hivyo, na umeachia nyimbo yako baada ya siku mbili tatu ndio umeachia hii hapa. Najiuliza ni nyimbo gani ambayo unaweza kama hii ni nyimbo huyu msanii aliimba inanifunika mimi.
Sidhani kama kuna nyimbo mwaka huu inaweza kazimisha najiuliza.
Okay?
Ile ni message kubwa sana tu zaidi. Eske huko pale unajua kujiuliza na wewe?
Kila mtu anajiuliza.
Sasa why? Itaishaje wakati kila mtu anajiuliza?
Okay?
Kila mtu hata mpita njia santemu hakuna kitu fulani anajiuliza, anashtuka. Ile kujiuliza iko kwa kila mtu miaka yote haiwezi kaisha. Ndio maana hakuna nyimbo ambayo inaweza kuja kufunika ile nyimbo. Kwa sababu nimeandika hata kwenye page. Nimeandika mwaka huu ni mwaka wa kazi.
Ndio.
Na wasanii wajiandae. Atakayelemea kazi yake. Nina tuzo 5, lakini mwaka huu nitaeneza 4 kwa mwaka mmoja.
Safi sana.
Nina tuzo 5 lakini mwaka huu nitaeneza zingine 4 kwa kuwa nyimbo bora tayari nimeshamaliza.
Uchawi nini?
Sio chawi. Bali uchawi wangu unakuwa na uchawi mmoja tu. Ni Mungu ambaye mimi namuombaga. Najiuliza nyimbo bora nimeshamaliza. Wasubirie collab ambayo inakuja. Tena pana collab sio wanathamini collab ya nje. Mimi ni collab wa wasanii wa hapa hapa.
Wa nyumbani.
Wa hapa hapa nyumbani.
Nani?
Collab itavuruga.
Ni nani tena?
Sijamsema jina.
Okay.
Lakini mtaona. Ni collab ambayo itavuruga, ni msanii wa hapa. Mimi siwezi ndasema kwa sababu wanashobokaga sana Uvira. Ukisikia mtu alimba na msanii wa nje, wanasema vile ni ya ajabu. Unashindwa kujua nyumbani kuna wasanii ambao wanafanya vizuri sana.
Okay.
Na ndio maana nimesema collab ambayo itafuata, na nadhani mcollab ambao watafanza. Nadhani inaenda collab bora.
Okay.
Alafu performance nishagamaliza, alafu asubiria kwa msanii bora.
Okay.
Kwa kuwa ni mwaka wa kazi na atakayezembea atapata fimbo.
Hatari.
Yeah, ni kazi ambayo inakuja.
SNECK G kama SNECK G. Generali.
Mwenyewe tunafanya kazi, sio kwa wakati wa kulala. Tumeanza. Na najiuliza.
Eh bana, mwaka 2024 huyu hapa Kishindo, kama ulivyosema kwamba watu wategemee makubwa na nini hivyo, zaidi ya makubwa labda shows na nini, wategemee kitu kingine, kitu gani?
Kitu ambacho kitafuata kwanza ni nyimbo ambayo itakuja ambayo collab. Baada ya collab kuna concert ambayo itakuja, kwa kuwa ni lazima kila mwaka ni wa concert 5. Najua mnanizoea tu, sio mgeni.
Kila mwaka.
Sio mgeni wa kufanya concert na concert nyingi, na kwenye concert kama 30 ni moja tu ndio nishaga piga fiasco.
Okay?
Lakini zingine zote hata ukiuliza Mama Kanji nimetumika naye sana.
Ukiuliza katika wasanii ambao ashakatumika nao, ukaenda kufanya hata interview atakwambia. Msanii gani ambaye ashakaingiza pesa ambaye ashatumika nao kwenye concert? Nadhani peka tataya.
Kwenye PSK Festival umeingiza pesa nyingi mzee.
Mpaka wamefika kunikatia muziki. Tuachane na hayo, juu ni mambo mengi sana. Ukinapoongea mambo ya PSK inaumiza sometimes.
Okay?
Yeah, lakini wametufungua akili.
Wewe ongea tu, maana kiongozi anakusikia muda huyu.
Lakini wametufungua akili. Kwa kuwa tumejipanga ya kutosha, kama gisi sisi tunatumika kama performance, unakuta tunakuja na madansa, tunafanya mademonstration na yale yote naomba ni pesa. Sasa unakuja kukuta wakati mtu ametosha pesa kulipa wale wa star, wewe unatumia ile pesa unaikula, inaumiza, lakini kwa sababu ni dunia, ila hujanikata mikono wala hujanikata miguu, niko kwa sababu ya kupambana, niko kwa sababu ya kutumika, lakini amenierevusha. Yeyote ambaye ataletaga msanii wa nje, kama una $500 usikuja kuniona. Ukileta msanii wa nje unakuja kumtafuta SNECK G, kama una $500 kumfuko, urudie ufanye show na msanii wako ambao umeleta, usikuje kuniona kabisa.
SNECK G, acha mimi nikushukuru ndugu yangu, acha nikushukuru na waambie neno la mwisho watu mashabiki ambao wanakufuatilia.
Kwanza nawashukuru mashabiki zetu, tuendelee kupenda kazi ya nyumbani. Mtu na kwao, mtu na kwao, msubirie kazi nyingi sana ambayo tunaziandaa, ambayo tutaachia, na ni mwaka wa kazi tu. Sitasema mengi kwa sababu mimi ni mtu nasemaga na naonesha vitisho, ila kusema sana sio ndo kumaliza. Yeah.
Asante.
Nashukuru.
Asante.